Kuna mambo mawili au matatu naweza kuzungumza kwamba kuna mtu anaweza akasema ninapitia magumu au nimekwazwa au nilishaumizwa, mtumishi wa Mungu, au anasema kwamba ninashindwa niweze kunifanyeje ili niweze kutoka katika hali kama hii. Lakini nataka kusema kwamba kuna maandiko yanasema katika Biblia sura Yohana sura 16 kuanzia ule mstari wa 10 na wa 33. Yesu anasema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nataka nikueleze kwamba umeushinda ulimwengu, jipe moyo. Katika kile kitu ambacho unachokipitia, ninakuomba jipe moyo. Naelewa kila mtu, hakuna ambaye hajawahi kupitia magumu. Kila mtu ameshapitia magumu na mazito. Unaweza ukawaleta watu, nikakuleta wewe hapa, tukaanza kuzungumza mambo fulani fulani. Lakini naomba tu uniruhusu leo hii au usiku wa leo au asubuhi ya leo au mchana wa leo, inategemea na muda wako kwa kuliko wewe mwenyewe, either through social media au kwenye kipindi chako, labda kwenye Facebook au na niingie tu hata kwenye WhatsApp yako, niwepo kwenye timeline yako ya Facebook, alafu tuweze kuzungumza mawili matatu. Lakini labda naweza nikakutia moyo au tukatiana moyo, kwa sababu safari hii tulionayo ni ndefu sana, na hasa katika nyakati za mwisho ninaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukurudisha nyuma usipoangalia na usipokuwa makini. Kuna kitu ambacho vitu viwili ambavyo nilikuwa nataka kuzungumza, nadhani nilikuwa nimeviorodhesha. Samuel anasema kuna mambo ambayo mawili ambayo watu wanazungumza mara nyingi. Anaweza akasema kwamba kwa kweli nimeumizwa. Ili neno limekuwa kwa midomo ya watu na kwa mioyo ya watu. Watu wameumizwa. Pili, anaweza akasema kwamba watu wanaishi katika maumivu, watu wanaishi katika majeraha, watu wameumizwa, wanaishi katika maumivu na wanaishi katika majeraha. Ni watu gani ambao wanaishi katika maumivu na wanaishi katika majeraha na watu ambao wanatembea katika maumivu? Ni watu wa kawaida, yamkini wa baba, yamkini wa mama, watoto, teenagers wanapitia kama haya, lakini wachache ambao unaweza ukakuta labda hawako katika mambo, hawajapitia mambo magumu. Ni wakati wa kuweza kuangalia ni nani unayeshirikiana naye, ni nani ambaye umeamua kuambatana naye, ni nani ambaye umeamua kumweleza siri zako, ni nani ambaye umeamua kumshikilia mkono mtembee pamoja. Kitu kimoja nataka nijaribu niulize kitu kimoja. Niko na huyu jamaa anacheza hapa, anachezea kompyuta. Haelewi nini ninachokizungumza. Lakini nataka nifanye jaribio moja, naomba tuwe pamoja na ninataka tu aweze kunisikiliza kitu ambacho nachotaka kusema. Naomba nisikilize, halafu tutaendelea na somo letu la leo. Jinsi gani unaweza kutoka katika maumivu? Labda nimuulize Maran, have you ever been wounded?
No.
Have you ever been in pain?
Well, yeah.
Okay, what kind of pain did you explain to me?
Like a cut?
Like a cat. Okay. And okay, that's fine. And have you ever been hurt by somebody?
No.
No.
Well, not all the time.
Okay. Not all the time. At the time it happened, what happened at that time? Okay, now let's do this, because right now I'm talking to you, you're not listening to me. I need to give you a time out because I'm talking and you're on the computer. So now I'm going to give you time out. Did that make sense?
Well, I was talking to you.
Huh? Huh?
I was talking.
No, I'm talking, and at the time you're playing with the computer right here. And this is show that you are not listening properly. Okay.
I am listening.
You are listening.
You are listening. Okay. When you listen, you have to take off from the computer every time. Okay, now let's do this. You listening now? Okay. You have friends, right? Do you have enemies? No? No at all? You have been hurt? What kind of pain? What hurt?
Like a cut.
Like a cut. Okay. Do you have bitterness? Do you know what a bitterness?
Not really.
No, do you understand what a bitterness is?
No.
Huh?
No.
You don't know. Maybe somebody did something wrong with you, and somebody maybe did something wrong. And you feel like, okay, you start crying, you start, feel so bad, you don't want to see the person. Have that happened for you? You hate somebody?
No, not really.
You never hurt somebody. Okay, let's do this now. What I'm saying, we have to make sure, okay, what are you going to do now? Finish what you're trying to do. I give you 1 minute. 1 minute, you're going to shut it down, right? And we need to talk. Okay. Okay, it's my time now. Okay, so the question I'm asking you, have you been punished? Have you ever been punished? Huh?
Yeah.
Yes. And how that feel?
Bad.
Huh?
Bad.
You feel bad? Do you get angry
Not really.
by being punished?
Not really.
Not really? Okay, but how would that feel when you get punished?
Bad.
You feel bad? Like what? Can you explain? Okay. There are some people that you always say, oh, you know why I hate somebody? Because they did this for me. Because they did this for me. You know, all people, they always talk things like a negative about other people's, and friends from school. Do you have anybody you don't talk to at school? One of your friends? Huh?
Wait, somebody I don't talk to?
Yeah, somebody who doesn't like you and you don't like somebody.
No one.
You don't. Wow.
No one.
No one? Huh?
No.
Nobody. Okay. Yeah, this is what I'm asking you a question because, okay, you can go do what you're doing. Nilikuwa nataka kufahamu tu niulize kwamba unajua kuna kipindi ambacho unaweza ukajua kwamba Yesu alisema kwamba waacheni watoto waje kwangu, kwa sababu ndio maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa sababu watoto mara nyingi huwa hawajui wanachokifanya, wakati mwingine hawana kitu. Huyu ninavyokueleza, nimezungumza naye huyu Marani hapa, anaweza kweli kabisa anachozungumza ni cha kweli kabisa. Hana adui, hana mtu ambaye anaweza akasema kwamba amemuumiza na wala siongee naye. Hana kabisa, kwa sababu akili zake anachokifanya ndo hivyo hivyo na maisha yake nayo. Leo hii tunaweza tukaadhibiana hapa, nikamfukuza hapa, akaondoka akaenda kule, halafu nikamwita, tukawa marafiki. Umenielewa? Tukaendelea vizuri, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alichokiweka ndani ya watoto. Na katika maisha haya tungetakiwa sisi kuapply kama watu wazima, ili tuweze kuona kwamba utaweza kujua kwamba Mungu anavyotupenda, ametupenda upeo, hawezi akatuacha hata siku moja. Ukiona kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kusema, je, umeshawahi kuumizwa? Umeshajeruhiwa? Unaishi katika majeraha? Nataka nikutie tu moyo. Kuna mambo mengine ambayo unaweza, ni rahisi sana kwenda nayo vizuri kabisa na ukamaliza mambo yako vizuri kabisa Bila kuathirika. Lakini nataka tu nikueleze kwamba katika mambo haya unaweza kuwa umeumizwa na unaweza ukawa unatembea na maumivu. La kwanza nachotokalia kwamba ukubaliane na yale maumivu unayopitia. Huwezi ukayakwepa hata siku moja. Lazima ukubaliane nayo. Ukishakubaliana kwamba ujue kweli niko katika maumivu, usidanganywe na mtu anaweza akasema kwamba bwana sahau tu nani. Sio rahisi kusahau, sio rahisi. Umeshaumizwa, sio rahisi. Mwingine umeshadhulumiwa, sio rahisi. Watu wameoneana kwenye biashara, kwenye sehemu mbalimbali. Wengine wanafikia mpaka sasa hivi ninachozungumza, wengi wamehama makanisa ni kwa sababu amekwazwa au amekwazika. Lakini nikwambie, kutokana na makwazo yale, sitaki nikwambie kwamba uyasahau au ujiondoe katika makwazo yale. Lazima utatembea katika hayo makwazo. Makwazo unapotembea nayo yatakupeleka kwenye njia ya success. Hilo la kwanza. La pili, unajitakiwa uweze ku reach out. You have to reach out. Kama unapitia depression, anxiety na mambo yoyote yale ambayo yanakusumbua ndani ya moyo wako, either unaona kwamba mimi yani sijui mimi na mtu huyu basi tena mimi na sijui na huyu mtu, hapana, yani ameshaniumiza, alishaumiza moyo wangu kweli kweli. Lakini nakwambia kwamba sikiliza, katika maumivu yale lazima ujitahidi ku reach out, usije ukawa peke yako. Na ku reach out kwenyewe lazima utafute watu ambao wanaweza wakaelewa kile kitu unachopitia. Nataka nikutie moyo tu, waelewe kitu ambacho unachopitia, na usije ukaanza kujihukumu mwenyewe, kwa sababu unaweza ukajiisolate mwenyewe, na ukijitenga mwenyewe unajitakia mambo yako mwenyewe binafsi. Kuna vitu viwili ambavyo vinaweza katokea. Unaweza ukatumia muda mwingi sana wa kujilaumu mwenyewe. Halafu la pili, unaweza ukaanza kufanya decision ambazo sio nzuri upande wako mwenyewe, kwa kuweza kufikia katika hali ambayo unaweza uka increase. Najua inaweza ikawa ni nzuri kwako, lakini mara nyingi ita take time kwa ajili ya kupata healing kutoka kwenye moyo wako wewe mwenyewe unapitia. Hebu tuzungumze, sisi ni kama marafiki hapa Facebook, kwenye WhatsApp ni marafiki. Ndio maana tuko kwenye group hili, ndio maana tuko katika Facebook pamoja, tumeombana urafiki, tuko kama Facebook. Hebu tuzungumze, kuna mambo mengi ambayo yanapitia watu. Na nikutie moyo, kuna mtu ambaye unaweza ukajikuta unashindwa nani uongee naye, nani umwamini kwa kipindi hiki, nani uweze kumwachilia, yani uachilie moyo wako kwake, ni nani ambaye unaweza. Dunia imeharibika sana, watu wa Mungu. Nataka nikueleze, dunia imeharibika sana. Lakini nataka nikuambie kwamba Yesu alisema kwamba duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yeye kaushinda ulimwengu. Na usiangalie jinsi mwenzio anavyoenenda, usiangalie huyu jinsi anaishije. Mtoto kama huyu ana furaha yake, hana mawazo. Nikueleza tu kweli kwamba kuna kila mtu amepitia mazito katika maisha yake. Mimi nimepitia mazito katika maisha yangu. Kila mtu amepitia mazito katika maisha yake. Umri huu tu ambao huwa haupitii majaribu na mazito, kwa sababu hata kama chakula hakipo, huyu bwana hajui chochote, wala hawezi akaumiza akili yake. Sijui nini, hajaenda shule, hana nguo, wala haumizi akili yake. Yeye atakuwa na demand, baba nipe, mama nipatie. Na ndivyo ilivyo. Naweza nikasema kwamba maisha hutawasikia tena. Nazungumza na hapa watu wengi utakatishwa tamaa, wengi mtakandamizwa, wengi utakatishwa tamaa, wengine watakusema wale wale uliowasaidia kipindi kile, leo watakuja wenyewe, watakuja kukurarua vibaya sana. Lakini wewe vumilia, nafasi yako ya kwenye victory inakaribia, ushindi wako unakaribia. Either uko katika biashara, uko katika ministry, uko katika nani kipindi kingine, yani kwenye kikundi cha wanasiasa au kwenye nini chochote unataka kufanya, wewe usikate tamaa, nenda mbele, songa mbele, utakuta unashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana. Niliona nikuachie maneno haya mawili matatu niweze kuingia, uniruhusu niingie kwenye Facebook yako na kwenye WhatsApp yako tu kwa kipindi kifupi tu nikueleze haya yote kwamba Mungu anakupenda na anaelewa kitu gani unachopitia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akaleta jaribu ambalo litakuwa ni nje ya uwezo wako. Mara nyingi huweka na mlango wa kutokea katika lilo unalolipitia, liwe zito namna, hakuna jaribu lilo gumu Mungu haliwezi. Na hebu jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe na watu wa Mungu. Omba pamoja na watu wa Mungu.
Zungumza na watu wa Mungu, watakutia moyo na utashangaa, utavuka na utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana. Naitwa John Kazilo kutoka hapa Atlanta. Nimebarikiwa sana kuwa na wewe kwa kipindi hiki kwenye Facebook yako na WhatsApp yako. Tuzidi kuwasiliana tena, kutiana moyo katika machache haya. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Say hi, bye bye to them.
Bye.
Okay. Asante sana.